People.
Now, the business community in Kisumu City's Juakali area are counting losses after a fire razed down stalls, vehicles and a spare parts shop on Saturday morning. Bramwell Bwire has more on that incident.
The severity of the fire is evidenced by the gutted vehicles that were under repair, stalls and the spare parts shops. The cause of the fire has not yet been established. According to Andrew Ochieng, a mechanic in the area, four vehicles that were parked in one of the garages were completely gutted.
Moto ilitokea usiku saa 8 usiku, so tulipigiwa simu na walinzi wetu ambayo wanatusaidia hapa ya kwamba pali petu pa kazi inachomeka. Kwa hivyo tuliweza kufika haraka saa 9 hivi na tulipata kama moto ilizambaa kila mahali, so mali zetu zimechomeka.
Hatuna uwezo wote, tumeumia kwa kimali, kifedha, kivyovyote. Mimi jinsi ninavyoongea sasa hii sina hata skuruu iliyobaki kwa dukangu. Inaniuma sana na huzuni. So tunaomba usaidizi. Chanzo cha moto inasemekana kwa wale watu waliokuwepo hapo wakati janga linatokelea, wanasema kulitoka na cheche ya moto kutoka kwa stima. So inaonekana stima ndio imeleta tatizo yote.
Na unaona vile injini imeungua hapo mingi kabisa, mpaka magari, ma computers, ma status, ma vitu mingi imeungua hapa Juakali penye tuko hapa Zambia Group. Tumeomba president wetu atusaidie, mpaka MP na MCA wetu atusaidie. Tunaomba tu kusaidizi.
Kisumu Central Sub-County Police Commander Anthony Maina says there were no casualties in the incidents. Despite the fire brigade from Kisumu County managing to contain the inferno, it was a case of too little too late. Residents expressed their dissatisfaction with the fire team and called for a clear fire risk assessment in the region, as this fire incident at Juakali is not the first to be experienced. Kisumu Governor Anyang' Nyong'o has instructed City Manager Bala Wanga to ensure a speedy probe into the incident. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Over 600 people living with disabilities are set to benefit.